Madereva na watumiaji wa barabara ya Nachingwea hadi Liwale wamelalamikia wakala wa barabara nchini TANROADS baada ya kukwama kwa muda wa siku 2 kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Madereva hao wameilaumu TANROADS kwa madai ya kushindwa kumweka mkandarasi mzuri kuijenga barabara hiyo. Wakizungumza katika eneo walilokwama, madereva hao wamesema wapo hapo tangu Januari 21 asubuhi.
Hali mbaya kama hivi unavyoona, tuna siku ya toka jana asubuhi mpaka sasa hivi hakuna cha maana, magari tabu, hakuna msaada wote, tupo tu hapa kula tabu, tumenasa, maji mazuri hakuna ya kunywa, kandarasi tumwambia ana msaada wote na sisi. Kwa tunaomba fikisha sehemu husika tujue tunafanyaje.
Wameitaka TANROADS kuongeza usimamizi kwa mkandarasi huyo ili kuondoa adha kwa watumiaji wa barabara hiyo.
Omba kampuni tusaidie kwa siku hizi mbili tatu tutoke sisi katika maeneo haya hapa, kwa kipande hiki kigumu. Kwa hivyo wametumia gharama kubwa sana pesa mpaka hapa, chakula kigumu na isitoshe mazingira magumu, mbu wengi sana zaidi kipande hiki hapa.
Sio kazi tunapeana peana tu hivi. Hii sio yenyewe hii.
Naye mfanyabiashara anayesafirisha mahindi toka Songea hadi Liwale, Dunia Zuberi, amesema kukwama katika eneo hilo kwa siku 2 kumemsababishia adha kubwa.
Naleta mahindi kuja hapa, njia ndo kama unavyoiona hii. Ni karo moja ni kubwa sana. Njia wanafanya njia wanabomoa kifuku huko tunakokwenda, yani hali sio nzuri sana.
Kwa upande wake, wakala wa basi linalosafirisha abiria kati ya Dar es Salaam na Lionja mkoani Lindi, Hassani Chingwalu, ameitaka TANROADS kumuondoa mkandarasi huyo kwa sababu ameshindwa kazi.
Yaani leo abiria wangu toka jana nitoka zangu Dar es Salaam nimefika hapa, barabara mbaya. Lakini hii imesababishwa na meneja wa TANROADS. Amempa mkandarasi kazi ambaye ni mbabaishaji. Kwa sababu ni muda mrefu sana napita hapa. Nakuta karabati limebomolewa na utendaji haupo. Kwa hii kampuni hii ya yani hawa mkandarasi amesababisha hasara hususan kwa abiria. Nimewakuta watu wanakaa njaa, nimewakuta watu wanahangaika, malori ndio hivyo yatakadumbukia mtaruni. Na hata hivyo we musika wa yani mkandarasi amekataa kuongea na mwandishi wa habari. Sasa anamaanisha nini? Hiyo ni dharau. Hii kazi inaelekea alipeana kiubabaishaji. Yaani kati ya meneja wa TANROADS mkoa na mkandarasi wa kujenga karabati hili. Kwa hiyo naomba mliangalie sana zoezi hili. Ndugu zetu wanapata shida na kulala shida, kula tabu. Hebu muangalie kwa makini.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa kampuni ya Seputa Civil Works, Bakari Seifu, ambayo ndiyo inajenga daraja hilo, amesema kuchelewa kwa ujenzi kumesababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha.